Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Na mimi nimefika unaniambia nikupisha, unamaanisha nini? Tuna ugomvi mimi na wewe kwa
Huyu ndo Sheila.
Ndo Sheila huyu.
Ah, ndo alikupiga makofi.
Huyu ndo Sheila.
Wakati unachukua hii kile cheti cha hospitali unaandika kwamba Diana ana virusi vya ukimwi, Diana hana kizazi. Ulitegemea kwamba mimi baada ya hapo niliishije?
Kwani unanitafutia matatizo? Hivi kweli mimi mpaka saa hizi niko hapa Brenda, nilikwambia mimi mwisho saa 4 usiku.
Yaani nimetaka nikushirikishe kitu muhimu sana ambacho nafikiri kitakuwa kina faida kati yako na mimi. Na nimegundua kitu Lecho. Unajua mimi na wewe tunagombana mara kwa mara, lakini hatupaswi kugombana. Unajua kwa nini?
Kabla hujasema kwa nini. Ukiacha ujanja ujanja wako tutaelewana. Lakini ukiendeleza hatuelewani.
Sasa ujanja ujanja tupa kule. Ishi kubwa ni mimi na wewe. Nimeona kuna kitu fulani hivi itakuwa so amazing. Yaani amazing sana. Endapo tutakuwa karibu.
Eh?
Endapo tutakapokuwa karibu.
Karibu hiyo unayomaanisha ni ipi? Karibu ya kwa sababu hapa ndani tuko karibu.
Ndio.
Kibiashara, kinini au una deal la kunipa au ni nini?
Sasa labda hapa nikueleweshe. Ukaribu ambao mimi nimeongelea au unaomaanisha ni ule kuwa best friend fulani hivi, ushikaji fulani hivi, urafiki fulani hivi amazing. Unajua kwa sababu wewe ni binadamu. Na kawaida binadamu hapaswi kwenda vibaya na watu wengine wa pembeni. Sasa kwa sababu tayari una sifa ya ubinadamu na mimi pia ni binadamu, itakuwa beta tukawa wanadamu.
Hivi hebu kwenda huko hata kama mguu nani mpelani mguu nani agonge hapo. Yaani uko ndani huko nafanya shughuli zangu. Wewe kuniambia mambo binadamu, ubesti, unini. Ndio hicho cha muhimu cha kuja kuniambia kweli cha kunitoa mkuku mkuku huko ndani.
Jamani, jamani Lecho, Lecho wewe, Lecho wewe. Lecho unakosa bahati wewe.
Bahati gani?
Ye. Sasa sisi tukiwa karibu, tukiwa tuna urafiki wa kueleweka kati yetu, kutakuwa hakuna shida yoyote na hata kugombana gombana hakutakuwepo. Sasa wewe unaweka hasira, wewe unaweka mabifu, wewe unaweka chuki. Muda mwingi unakuwa umekasirika, biashara haziwezi kwenda. Kuna muda kuwa rafiki wa watu.
Lakini pia nikiona mambo yanaenda mrama, haendi sehemu inayotakiwa, lazima nisimame.
Na mimi sikubishiwe kusimama, na mimi nafikiria tukishakuwa marafiki, yani hata mambo kwenda mlama sidhani kama yatatokea.
Hivyo dada, una matatizo gani? Nyumbani kwangu nimekuhifadhi, alafu bado unatoa umbea nyumbani kwangu unaenda kumpelekea Diana. Ili iweje? Unalipwa? Eh?
Umemaliza?
Ongea bwana, fasta fasta.
Sikia nikwambie kitu, sawa? Huyo Diana unayemsema simfahamu, sawa? Simjui. Na wala simfahamu ni nani. Anatoka wapi na anakaa wapi. Kwa sababu umekuja hapo nipa mashairi yasiyokuwa na ubeti ndani mwake. Yaani sasa unanipatia kibwagizo ambacho sikielewi mwisho wake ni nini. Naomba uongee kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Naomba unisikilize Kelly, naomba unisikilize tena unisikize hasa. Kama ulikuja na mlango ule, hakika utaondoka na mlango ule. Ulikuja na mabegi yako humu ndani, huna pa kulala, tumekuhifadhi mimi na mume wangu Lucas. Sawa, leo hii unatoa umbea na maneno maneno ambayo mimi na mume wangu tunaishi humu ndani, unakumpelekea Diana. Ili iweje?
Subiri kwanza.
Diana anajuaje maisha yangu mimi na mume wangu Lucas?
Subiri kwanza.
Naongea unanichekea. Niko serious. Sicheki my friend.
Unajua unanichekesha? Unafahamu? Unajua unanichekesha? Yaani nacheka sio kwamba napenda ila unanichekesha. Ushanielewa? Wewe umeolewa? Eh?
Ndio maana nina pete na nimewekwa humu ndani.
Ha. Yaani humu ndani humu Washakuja watu wenye mashepu yao.
Wako wapi?
Ha, unajua wenye mashepu yao? Yaani sio wewe shepu lako la Kihindi. Kwa sababu yani wewe unakuwa yani kama vile umeletwa tu, yani umeletwa.
Wako wapi hao mashepu?
Sema hivi mimi na wewe tunafugwa humu ndani, sawa?
Wewe nisikilize kwambia, nisikilize, nilivyoolewa humu ndani hukuwepo.
Hey.
Tumekupokea wewe na mabegi yako kama mkimbizi. Kwa hiyo basi, kaa kimya, kaa kimya, naongea, kaa kimya.
Kwani
My friend, we kaa kimya, we dada, we koma wewe.
kaa kimya mwenyewe. Wewe.
Mimi humu nimeolewa na haki zote kama mke halali wa Dr. Lucas. Sijui wewe changudoa, sijui ni nani umetoka huko huna hifadhi za my friend, ndio nakwambia.
Sasa sikia nikwambie, wewe, yani wewe ni tabibu usiyekuwa na muonekano. Kwa sababu una masuala ya Kiswahili alafu unajiita dokta.
Dada. Naomba
Madokta wenzako kawaambia kujifunza jinsi wanavyoishi.
oh.
Sio hoya, wewe Mswahili wewe inaonekana.
Mume wangu, kuhusu zile pesa mimi ndio nimezibeba, nilipeleka kule kwenye mambo yetu ya upatu. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa sio mbaya. Nia yangu nilikuwa nataka nichukue mkopo mkubwa ili nije nifanye biashara kubwa tofauti na hii ambayo ninaifanya sasa hizi. So mimi naamini nimekukwaza sana na sikutaka kukuweka wazi kwa sababu nataka nikufanyie surprise mume wangu.
Kuna uhakika?
Yeah, na uhakika.
Sasa kwa nini ukusema?
Sasa ndio maana nataka nikufanyie surprise.
Surprise kwa masuala ya pesa.
Yaani sina maana nikakwambia kwamba ule nilitaka nipeleke ile ili nipate mkopo mkubwa.
Na kwa nini umlipie mwenzako deni?
Sasa mume wangu, wewe hutaki tuwe na biashara kubwa.
Sawa, sawa, mimi sijakataa.
Sasa kwa mfano nimepata mkopo mkubwa hapa.
Lakini kupokea nitapokea, sio tatizo.
Hutaupokea kwa sababu nimeichukua ile.
Lakini sasa masuala kama haya mama, haya mtu anakopa huko, anashindwa kulipa, anategemea wewe.
Kama ulikuja humu ndani kwangu ulinikuta mimi na mume wangu, hakika utaondoka, utaniacha humu ndani mimi na mume wangu. Mimi nimeolewa na cheti cha ndoa, tunapendana na mume wangu. Sijui wewe uliokuja hapa huna makazi, huna chochote, kazi ni umbea na unafiki na ushirikina. Lidada lizima lione.
Wewe unajiita umeolewa? Unajiita umeolewa?
Wewe una ndoa ngapi?
Sikia nikwambie.
Una ndoa ngapi?
Mbona rukia rukia maneno?
Na kuuliza una ndoa ngapi?
Hebu sikia, ngoja nikwambie. Kwa sababu wewe unaonekana ni Mswahili, sawa? Alafu mimi kubishana na Waswahili siwezi. Sikiliza. Wewe ni wanawake wale ambao wanaokotwa wanapewa hifadhi kama mimi. Mimi na wewe hatuna tofauti. Ila tofauti yetu hii.
Wewe ndio mpa hifadhi. Wewe ndio mpa hifadhi.
Tofauti yetu hii. Wewe na Dr. Lucas mnalala ndani kitanda kimoja, mimi na Dr. Lucas tunaweza tukawa tunalala nje pia kitanda kimoja.
Oho.
Kwa hiyo basi, nisikilize. Sina muda wa kubishana na wewe, sina muda wa kuongea na wewe, sawa?
Naomba nisikize, umeongea sana. Ninachosema hivi, nikija kusikia maneno tena unatoa humu ndani kumpelekea yule nani sijui ndo mshenzi mwenzio alikosa afya, tutaelewana vibaya. Na hisi tumeelewana. Sitaki maneno dada, nenda. Sawa eh? Umehifadhiwa, huna makazi, huna pa kulala, bado unaita porojo porojo. Sasa kazi gani?
Yaani wewe ni mpumbavu. Na kitu ambacho nakiona napoteza muda na mpumbavu.
Nenda. Nasema fanya uende.
Mpumbavu.
Abifla amal mkubwa wewe. Yaani tungine kama umezaliwa Montreal vile, hueleweki, umehifadhiwa bado una maneno na umbea juu.
Mama, kila mtu anayelia hushika kichwa chake.
Najua mume wangu.
Unafahamu eh?
Lakini mimi ndo nilikuwa mdhamini wake.
Sawa. Atakiwa alipe.
Kulipa yaani lazima tu tutambana atalipa. Na mimi kwa sababu nilikuwa nina nia nichukue mkopo mkubwa. Kwa hiyo sikuona mbaya kuchukua ile pesa kuitumia kule.
Mama, utakiwa useme sasa.
Mume wangu, si ndio maana nikwambia nipanga nikufanyie surprise.
Hakuna surprise kwa masuala ya kipesa mama. Hivi mfano ingetokea nimekuvunja faru wangu hapa. Si madodo yote ningeyakosa humu ndani.
Da, ungekuwa umenionea sana yani. Kwa sababu nia yangu sio mbaya mimi. Mimi napenda tuinuke, yani tuwe na vitu vyetu, mwe si nini. Yani tufanye vitu vikubwa.
Jifunze kutoa nini?
Taarifa.
Taarifa. Ukinipa taarifa mimi muelewa.
Ndio nachokupendeaga mume wangu.
Hey! Alo, mnagonga peke yenu, mimi sijagonga.
Halo.
Shoga yangu sio. Sitaki kupata shida. Sasa picha linaanza.
Mhm.
Sterlingi kwanza uawagi. Si mnajua?
Ehe.
Kabisa.
Yule bwana asinichukue nini?
We.
Tukatoka out. Kufika kule amenipigia simu tukutane sehemu fulani, nikasema poa.
Mhm.
Kufika kule nikamkutana mwanae dada.
Ehe.
We.
Si ndo anaenda kunitambulisha kwa mtoto wake.
Ndoa hiyo shoga yangu inanukia.
Ndoa. Yote heri. Sasa picha linaanza huyo mtoto.
Mhm.
Sijui hata tutaishi vipi. Yaani hata sielewi.
Bwana hebu sema bwana.
Tumefika pale nakwambia.
Anatambulishwa huyu anaitwa baba yake sasa.
Eh.
Belinda mwanangu, huyu anaitwa Lisa, utamuita anti, sijui nini, yule mtoto jini, si jini?
Eh.
Yaani hata sijamuelewa mapozi yake.
Katuni.
Mtoto acheki.
Eh.
Mtoto nakwambia anamwangalia anamtolea kabisa.
Anti kisiki.
Kitabasamu cha mwisho atabasamu hata kidogo, nikasema leo nimeovaga mziki. Nimenishuka mtoto wa kike, nimeloa mpaka unyayo.
Mtoto kama huyo Lisa unamchuni, akiondoka babake makofi mpaka atakuheshimu.
Wewe.
Nini?
Asikushauri vibaya, sikiza nikwambie. Mtoto kama huyo unamnyenyekea nyenyekea akiwepo babake. Akiwa yupo si unamwacha na mambo yake, kwani kuna ulazima wa kumnini? Wa kumkeakea?
Ya nini kumfukuza nguruwe nzi kusema atatoka?
Karibu shoga yangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu ninapokaa sasa hivi.
Nimepaona. Kwa maana nafika hapo mwenzangu dereva ananishusha hapo, nikawa nahisi kama hadi nimepotea, sio kwa mjengo huu. Una eneo kubwa sana eh?
Hamna, kawaida tu mpenzi.
Nyumba yako kubwa nzuri. Bora hata una kibanda mwenzangu. Kwa maana unajua tena maisha ya sasa hivi na yalivyo. Hata ukikuta mtu ana nyumba kama hivi basi unafurahi mwenyewe.
Yaani unavyojishaua utafikiri wewe unakaa sijui kwenye nyumba aina gani. Wewe ndio unakaa kwenye nyumba nzuri kuliko hata hii ya kwangu hapa shoga.
Wapi mwenzangu?
Kwanza hebu achana mambo ya nyumba kwanza shoga. Pendeza? Hey. Unajua umetokelezea? Yaani unazidi tu kung'aa mtoto unanawiri tu.
Hasa. Basi. Amna, ila si unajua mimi na mwili tangu zamani. Na wewe siku hizi naona unakuwa kama kakipotabo, sijui unataka kugombea umisi au unafanya modeling mwenzangu.
Nipe bwana siri ya urembo. Hamna.
Nini?
Nataka nipungue kidogo na mimi.
Unataka au maisha yanabidi upungue?
Sharon bwana, kwa kama vile uelewi rafiki yangu.
Kwani? Kwanza maisha mengine yanaendaje?
Salama tu.
Salama ya kiunyonge. Shoga yangu bwana. Kwa shida ile ile.
Yaani mwenzangu, wewe acha tu. Niombee Mungu na wakati mgumu mwenzio, sio hivi napupuruka hivi napupuruka napupuruka mwenzangu.
Shida ni ile ile au labda kuna jingine?
Ndoa yangu mpenzi. Ndoa yangu.
Kwa bado kuna mapicha picha.
Yataisha kwani? Kila siku kuna jipi. Kila siku kuna jipi.
Kwanza mimi usije ukanifanya hapa nikaanza kuropoka mwenzangu. Kwa ndani.
Amna mtu.
Basi hapa ngoja niongee hata kwa nguvu nakwambia.
Uwe na amani. Lakini twende zetu ndani bwana kwanza.
Ngoja ndani tunaingia tu, ngoja niulize ili mwenzangu nisije nikaingia huko. Mwenzangu haya majumba yenu muda mwingine naweza nikaongea baadaye nikakamata umbea bure. Ila kikubwa mwenzangu mwingine tutaongea ndani. Uwe makini. Kumbuka hata kama ni mtu na kaka yake ila amewahi kuwa wapenzi. Kwa hiyo wasije wakajidai wanakumbushia. Kwa maana adui wa kwanza wa ndoa ni ex wa mpenzi wako. Alafu huyu mume akili.
Nimekuelewa. Twende zetu ndani.
Mchuni we.
Ehe.
Sasa kwa picha niliona pale, mimi naangalia ule mtoto tutaendelea vipi.
Ndio.
Kwa mfano ndo Mungu kabariki watu wameshapiga vigelegele, shoga yangu naingia ndani.
Nimekula wali. Unapiga.
Kiamua mama marahaba.
Ehe.
Sijui nataka kumtuma dukani na mtuma. Akileta fyoko na mimi namfyokoa.
Mambo ndo hayo. Mhm.
Cheki Alisa wewe.
Hivyo hapana chezea.
Alafu sikiza nikwambie. Wewe kwani pale umefuata mtoto umefuata hela?
Shoga yangu anasemaga ukipenda boga upende na ua bibi.
Madogo madogo yanipite, makubwa makubwa yanisakame.
Mamangu. Kwanza sikia, nenda huko ukachune vizuri, tujenge, tuache kupanga. Labda uenda kujenga nyumba yako na sisi tutahamia huko huko geto kwako.
Maana mwenyewe hadi unaongea hivyo unaangalia juu ya dari. Hivi utegemea mimi niolewe nije kujenga geto inahusu? Taki mie.
Na utataka wewe.
Utake hiyo pepe shoga yangu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Kwanza mimi hapa nilikuwa nimeenda gengeni kununua viazi. Hapa nataka nipike mchemsho pale tule tena.
Wewe mpunguzege kula.
Sasa wewe fikiria yale mabia
Sasa unaanza kula wewe asubuhi kula wewe, mchana kula wewe, sijui tena kula wewe, umebeba matumbo ya watu ngapi matumboni mwako?
ndugu, ni jana yale mabia tuliwapukuta pukuta pale ya mchezo. Yanakuja tu, yanakuja tu, tunakunywa, tunasahau kama kuna kesho.
Ya mimi nifikiria kama leo unapanga leo kuna buzi fulani twendeni tukamnywe, unapanga kula.
Bibi wewe mwanzo kula, wewe buzi utamchuna na njaa.
Mwenzio Salum Maganga Alianza taratibu, alikuwa anasumbuka hivyo hivyo, lakini sasa hivi yuko vizuri, si kwambia Lubumbashi afanya biashara.
Mm.
Sasa hapa unaweka tarehe ya leo. Ukishaweka tarehe hapa chini utaandika majina ya wale watu ambao wanachukua mzigo kule. Hapa katikati wewe kama kuna matatizo yoyote hapa unaandika tatizo lake, au kama kuna kitu chochote kimetokea utakuwa unajaza hapa.
Mm.
Na hapo toka sahihi yako. Biashara inakuwa hamna kazi.
Na ndio hata ile ya juzi na wiki iliyopita nilijaribu kufuata mfumo huu na at least sasa hivi naona kidogo mambo yanaenda vizuri.
Nimepita kila utakapoandika kwa siku, mimi napita kuangalia umeandika vipi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo biashara zangu sitaki mimi mambo ya kusumbuka, na kuacha uwe huru.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Ufanye mambo yako vizuri. Na
Na mimi najitahidi nisijaribu labda kuweka vitu tofauti nikaharibu kazi.
nikufundishe kitu Bill.
Yes bro.
Maisha ndo haya haya tuliokuwa nayo.
Ndio.
Hakuna maisha mengine zaidi ya haya.
Ukweli.
Kikubwa ni wewe kujipanga na kuweka tu uaminifu mbele. Sawa? Ukifuatilia vitu vyote ambavyo sio vizuri na kuwa havipendezi, wewe fuata kazi.
Yeah.
Na kuhakikishia Bill utakuja kuwa ni mtu mkubwa sana Tanzania. Watu wote watakaa kuwa na kuona wewe, watakuwa na ujua kabisa Bill ni nani. Sio muda mrefu, nakupa muda mfupi tu.
Yaani bro, hiyo ni ndoto ninayoishi nayo kwenye maisha yangu kila siku. Na wenyewe wanasema ndoto ni zile unazoamka na kuzikimbilia. Ndoto sio zile za maskani unazokaa unazisikilizia.
Safi sana.
Kwa hiyo mimi nijaribu tu kukwambia kwenye hilo uliponigusia, I wish siku moja nije kuwa na maisha yangu mazuri, familia yangu nzuri.
Bill, usiongee.
Mm.
Na kuhakikishia muda sio mrefu, Bill una nyumba, Bill una gari, Bill mji wanakujua mjini wewe nani.
Ndio. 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 Ndio.
Nakwambia mimi hapa Brayo.
Sawa sawa brother. Na siwezi kuyapinga maneno yako kwa sababu hiyo wewe ni mtu mkubwa.
Umeelewa? Mimi ni mtu wa makuta.
Mtu wa makuta.
Sawa?
Kwa hiyo niko na wewe, niko na mtu sahihi kabisa.
Usiofu, usiofu.
Eh.
Kila kitu na wewe vumilia.
Eh.
Yaani uvumilie tu.
Yaani mimi nasema tu neno moja kwako. Wewe ni binadamu.
Asante.
Wewe ni binadamu.
Na watu wanaongea kuhusu mimi.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Wewe ukitaka kujua vizuri, kuna siku nitatoka na wewe hapa.
Eh. Ndio.
Tutakwenda tushuke pale Kinshasa, afu utajua kabisa kwamba Brayo ni nani. Umeelewa? Tutakwenda Kinshasa.
Brother, Kinshasa.
Tutakwenda Lubumbashi ukaonana na Sarum Maganga. Alafu utajua Sarum Maganga saizi ni nani.
Eh bwana. Brother.
Sarum Maganga saizi ni mfanyabiashara mkubwa sana Lubumbashi.
Ndio.
Na sijamzuia. Sarum Maganga na manyumba na magari Lubumbashi. Akishuka Lubumbashi ukauliza tu bwana nipeleke kwa Sarum Maganga, wanakupeleka moja kwa moja kwa Sarum Maganga.
Mm. Eh bana brother, I hope na mimi niwe yani hata kesho yani mambo yawe mazuri.
Sawa? Usilete kibengu tu.
Ndio.
Fanya biashara yako kwa uaminifu.
Nakubali
Utajua.
na nasema wewe ni binadamu.
Sawa?
Asante.
Sasa naingia ndani kupumzika.
Sawa.
Nafikiri kuna mtu anataka kuongea naye kwenye simu.
Ndio.
Nitampa namba yako.
Sawa.
Atakupigia. Kuna biashara ambayo nilikuwa nimeshafanya kule.
Mm.
Itabidi umalize wewe na yeye.
Basi haina shida brother.
Sawa?
Wewe pumzika tu brother.
Okay.
Kwa kuniweka hatua tu ya kuniweka chini ya uchunguzi, mimi ni jambo kubwa sana kwangu. Nimekaribia kusamehewa.
Nitamtafuta, nitahakikisha nampata na hapa nyumbani nitamleta.
Kuna wakati inabidi nichukue maamuzi magumu hata mbele za watu kwa ajili ya kukufundisha. Usitegemee kila wakati tutakuwa tunaitana chumbani. Na usitegemee kufanya makosa kwa kuamini kwamba Dr. Lucas atakuita chumbani mkazungumze.
Sitokufuata tena kukwambia Ethan nisamee. Hutouona mguu wangu na kuja hapa.
Toka.
Mungu ameumba mwanamume awe na mwanamke mmoja. Na mwanamke awe na mwanamume mmoja.
Kweli.
Wewe unataka mimi wa nini?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,